Muhimu kabisa ni kuhusiana na miundombinu. Tutahakikisha miundombinu iliyopo sasa, tutahakikisha miundombinu ambayo wamekwisha tengeneza wenzetu tunailinda, na tutajenga miundombinu mingine mizuri zaidi kulingana na matakwa na mahitaji ya wananchi wa sehemu husika. Tutahakikisha kuwa miundombinu ya barabara, miundombinu ya reli, miundombinu ya anga inajengwa vizuri na kwa ustadi mkubwa. Kwa hiyo sasa, sekta ya usafirishaji tutahakikisha inakuwa vizuri na inavutia kwa watu wote, ili kusudi basi Watanzania waweze kufaidi matunda ya uhuru wa nchi yao pamoja na maisha kwa ujumla wake. Kwenye miundombinu kutakuwa na mambo mengine mengi. Kwa mfano, liko swala zima la kufufua reli. Usafiri wa reli ndio usafiri mkubwa sana ambao kwa kweli duniani nchi zilizoendelea huutumia kama usafiri wa haraka hata kuliko ndege. Nyingine ni kuhusiana na masuala ya biashara. Ndugu zangu, wafanyabiashara ni wahimili wakubwa sana, ni muhimili mkubwa sana wa maendeleo katika nchi yetu. Wafanyabiashara huchangia kiasi kikubwa sana cha maendeleo ya nchi. Kwa hiyo sasa, upande wa biashara, serikali nitakayoiunda nitahakikisha tunaweka mazingira rafiki kwa wafanyabiashara. Tutawafanya wafanyabiashara kuwa rafiki wa serikali kwa kutengeneza mfumo thabiti wa mazingira ambayo wafanyabiashara yanawavutia kufanya shughuli zao. Tukifanya hivyo, mfanyabiashara ataweza kuwa na amani, ataweza kuwa huru na ataweza kuwekeza zaidi na kufanya biashara katika hali ya utulivu. Ambalo linabeba mambo yote ni swala la takwimu. Huwezi ukaenda kuanza kuahidi watu, huwezi ukaanza kutoa ahadi yoyote inayohusiana na biashara, inayohusiana na kilimo, inayohusiana na elimu au mifugo au usafirishaji pasipokuwa na takwimu sahihi. Haya ni makosa makubwa sana yamekuwa yakifanyika katika nchi yetu. Utawala wa awamu ya kwanza wa nchi hii wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yeye alianza akaanzisha ile sera ya vijiji ya mwaka 74. Ile ilikuwa na mpango mzuri wa kuwatambua Watanzania kwamba wako wangapi na wapaje huduma. Kitu kama kile kilikuwa ni vizuri sana kama wale waliompokea kama wangeweza kuendelea nacho. Simamia ni swala la kilimo. Tutahakikisha kuwa tunakuwa na takwimu sahihi zinazohusiana na masuala ya kilimo, na katika kilimo tutahakikisha kuwa mkulima anapewa soko la mazao anayolima. Kwenye swala la kilimo, mchawi pekee katika swala la kilimo ni soko la mazao ya wakulima. Ukiboresha soko la mazao ya wakulima, kilimo Tanzania kitakuwa kubwa na kila mmoja atavutika kwenda kulima. Lakini kusipokuwa na soko la mazao ya wakulima, mwishowe mkulima anaweza kukata tamaa na asiweze kulima vizuri. Lakini kama kukiwa na mfumo mzuri ambao sio wa kitapeli katika soko la bidhaa au soko la mazao ya mkulima, naamini kilimo kitakuwa ni kikubwa sana.